Na tunajikita kwanza na masuala ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kimedhamiria kuibadilisha Tanzania na kuwekeza katika maendeleo ya watu na maendeleo ya kiuchumi ili wananchi waendelee kufurahia matunda ya rasilimali zao. Msimamo huo umetolewa na mgombea urais wa chama hicho Dr. John Magufuli katika mfululizo wa mikutano ya kampeni Dodoma na Singida.
Tumejitahidi baada ya kuingia madarakani katika kipindi cha miaka 5, tumeamua kutoa elimu bure. Watoto wetu wameenda shuleni. Tumeamua kujenga vituo vya afya zaidi ya 487 katika nchi nzima. Tumeamua kutengeneza miundombinu mbalimbali. Tumeamua kupeleka umeme katika vijiji mbalimbali. Na nataka niwaeleze ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka vijiji 9,570. Na Tanzania nzima ina vijiji 12,280. Kwa hiyo ukijumlisha vijiji tulivyovikuta na vile tulivyovipelekea umeme, vimebaki vijiji 2,600 na ushe. Haviwezi vikatushinda. Ninawaahidi hapa jua linawaka. Ndani ya miaka miwili mitatu vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme. Singida oye! Na kwa bahati nzuri tumeshaweka mikakati mizuri. Tunajenga bwawa kubwa la umeme. Nalo lilipigwa vita sana. Tukatafuta fedha bilioni 6, trilioni 6.5 zetu wenyewe wa Tanzania.